Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, ndugu mtangazaji.
Haya, mtazamaji anatamani kukufahamu maana wamekuwa wakikusikia tu kwenye redio, kwa hiyo wamekuona mubashara.
Nashukuru sana. Ninaitwa Padri Innocent Nzaro, ni padri wa Jimbo Katoliki la Kigoma, na kwa sasa utume wangu niko masomoni Chuo cha Mipango Dodoma.
Ndio. Ndio. Hongera.
Asante sana.
Haya.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu nimebahatika kufika kwenye kongamano hili takatifu la Ekaristi Takatifu.
Ni kongamano lako la kwanza au umewahi kuhudhuria ukiwa labda frateri au mwanafunzi wa seminari?
Hapana, ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria kongamano kwa mara ya kwanza.
Aisee, hongera.
Asante sana.
Haya, mtazamaji, kumbe ni mara yake ya kwanza. Kwa mimi na wewe tumefurahi kwanza kukutana naye mubashara. Anaweza kutuambia mafundisho yametolewa mazuri na mengi, takriban mada 7 zimefundishwa hapa. Yeye kama padri na mapadri wengine, ni namna gani ambavyo mtashusha mada hizi kwa upande wa waamini?
Mimi kama padre naguswa sana na namna ambavyo waamini wengi wamefanikiwa kusikiliza mada hizi, lakini pia ninafurahi kwamba ninawajibika kutengeneza kupata wito, kama vile nimepata kazi ya kuwatangazia waumini wengine ambao hawajapata nafasi ya kufika hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wajibu wangu mkubwa kwamba kama padre nimepata bahati hii ya kushiriki, lakini vile vile sasa kuna Wakristo wengine pia ambao wanataka kusikiliza hichi ambacho mimi nimekipata hapa, nao wenyewe waweze kukipata.
Ndio.
Kwa hiyo ni wajibu wangu niweze kuwafikishia, na furaha yangu ni kwamba nimehudhuria na hivi kupitia mimi watu wengine watapata kile kilichofundishwa mahali hapa.
Haya, unaweza kutuambia wewe kama wewe sasa, kwa sababu hapo tumeongea namna ambavyo itawafikia. Wewe kama wewe, jinsi ambavyo umeguswa na kongamano hili kwa ujumla.
Mimi nimeguswa kwamba nimepata nguvu, kwamba nilikuwa wakati mwingine naweza kujihoji namna gani ambavyo Ekaristi Takatifu inawafaidisha watu.
Ndio. Ndio.
Lakini kuhudhuria kongamano hili imenisaidia kujua kwamba ni wajibu mkubwa kama padre wa kuwasaidia wengine wamfahamu Kristo Yesu wa Ekaristi.
Ndio.
Na hivi kwa sababu Yesu wa Ekaristi huyo ndiye anayetufanya tuwe mapadre, ndiye anayetufanya tuwe wa Kristo, ndiye ametuita sisi tufanye upadre wetu, ndiye ametufanya tuwe na kila kitu ambacho tunakitegemea hapa duniani. Kwa hiyo nimepata sababu ya kwa nini nimekuwa padre, kwa nini nimekuwa Mkristo, kwa nini watu wengi wananitafuta, kwa nini napaswa kuwahudumia watu wengi kwa
Na kwa nini unampenda Bikira Maria na Yesu Ekaristi?
Kumpenda Bikira Maria na Yesu wa Ekaristi ni kwamba ni mafundisho makubwa ya kanisa letu.
Ndio.
Kwa Bikira Maria ni mama wa Mungu, Yesu Kristo ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama nimeamua kumpenda Bikira Maria na Yesu wa Ekaristi, nimeamua kwenda navyo pamoja katika upendo huu wa Bikira Maria na Yesu wa Ekaristi, vitu visivyoachana na huwezi kuvitenganisha.
Haya, mtazamaji, ndivyo ambavyo anaelezea kwa namna ambavyo yeye amejifunza. Anaweza kutuambia labda kwa kongamano lijalo, tunahesabu miaka 4 sasa, kongamano lijalo nini kingine kiongezwe ambacho umekiona labda pengine kinaweza kikaongezwa kikaboreshwa zaidi?
Kwenye kongamano lijalo natamani tuzungumze zaidi juu ya Ekaristi Takatifu na huruma ya Mungu.
Ndio.
Tunavyomtafuta Kristo wa huruma, ndio huyo Kristo ambaye anapatikana kwenye Ekaristi Takatifu.
Ndio. Ndio.
Kuna natamani katika mada ambazo zijazo zitakazotolewa kwa baadaye iongezeke mada hiyo ya Ekaristi Takatifu na huruma ya Mungu. Nilitamani kuisikia sana mwaka huu, lakini basi haijaguswa vizuri. Labda katika tafakari ya jioni ya leo kwenye kujiandaa na maungamo imeelezwa vizuri namna maungamo yanavyohitajika kuandaliwa. Lakini tungetamani kuwa na kipindi kikubwa kinachoviunganisha pamoja Ekaristi Takatifu na huruma ya Mungu. Ni mambo ambayo yanaenda pamoja kabisa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Nikutakie masomo mema.
Asante sana. Kazi njema na utume mwema pia.
Haya. Nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha mahojiano haya maalum kutokea hapa Msimbazi Center, jimbo kuu la Dar es Salaam, tukiwa tunaendelea kuangazia mambo mbalimbali ya kongamano hili la 5 la Ekaristi Takatifu Kitaifa. Jina langu ni Tekla Revocatus, lakini nyuma ya kamera yuko Eric Pasco Jr. Asante.